Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathira tayyiban mubarakan fi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na sharafu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza yeye kutujalia kukutana tena katika siku iliyokuwa siku tukufu, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatujalia kukutana katika kukumbushana katika yale yaliyokuwa mazuri. Ni mimi kijana wenu mtumishi wenu Ahmed bin Muhammad Kandauma. Mwenyezi Mungu ametujalia leo pia tumekutana katika kukumbushana yale yaliyokuwa mazuri. Mada husika ya leo, tuziokoe familia zetu na moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka, lakini pia anatulazimu tuziokoe familia zetu kutokana na moto. Moto wa Mwenyezi Mungu ni mkali sana kuliko moto ambao tuliokuwa nao katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Moto wa Mwenyezi Mungu ni mkali sana. Tujitahidi kuziokoa familia zetu, kwa sababu hizo familia zetu tutaulizwa kuhusiana na hizo familia zetu, kwa sababu sisi sote tutakuwa masul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaulizwa juu ya yale ambayo tuliyokuwa tunayasimamia katika ulimwengu wa dunia tuliyokuwa nao. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tahrim aya ya 6, Mwenyezi Mungu anasema katika kuonyesha utukufu na kuonyesha sharafu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratu Tahrim, akionyesha sharafu, akionyesha utukufu, kuwataja wale ambao waliokuwa walioamini. Anasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu, akiwanadi akiwaita wale ambao waliokuwa wameamini. Sharafu ya imani ni vitu viwili tofauti. Maana yake anaonyesha Mwenyezi Mungu sharafu ya mtu mwenye mu'min. Mu'min ndio anahitajika aiokoe nafsi yake, lakini pia aokoe wale waliokuwa katika anawasimamia. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara. Anasema qu anfusakum wa ahlikum nara, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba ziokoeni nafsi zenu, lakini pia na ahli zenu. Ukisoma katika fani ya balagha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia kitu katika miongoni mwa kitu wanachoita watu wa balagha, hayo ni majazi mursal, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja dhikrul musabbab wa irada sabab, kwamba Mwenyezi Mungu ametaja yule mwenye kusababiwa ambaye qu anfusakum wa ahlikum nara. Kwa maana ukiwa wewe baba, ukiwa wewe mama, ukiwa wewe kiongozi, ukiwa wewe nani, maana yake una jukumu la kuiokoa nafsi yako kutokana na moto, lakini pia una jukumu la kuwaokoa wale ambao wanaokusimamia wewe. Ikiwa ni mkeo, maana yake wewe ndiyo unatakiwa umsimamie, lakini pia ikiwa ni mtoto wako, wewe pia inatakiwa umsimamie, kwa sababu wewe ni kiongozi. Maana yake wewe ndio amiri wao. Maana yake anapofeli amiri katika usimamizi wake, maana yake hata hao ambao wanaoongoza, maana yake nao pia watafeli. Mungu anatuambia tuziokoe nafsi zetu kutokana na moto, lakini pia hata ahali zetu, maana yake hata wake zetu, hata baba zetu, hata nani, maana yake tunatakiwa tuokoe kutokana na moto wa Jahannam, kwa sababu Mungu analeta sababu sasa, sababu ambayo ya nini uko ndani ya moto, kuna tatizo gani?
Waquduha nnasu walhijara, maana yake watakaa hao watu, maana yake alhau taudu ila aqrab almadhkur, kwa maana ha itarudi, hiyo ni dhamiri itarudi katika umoto, kwa maana watakaokaa ndani ya moto huo maana yake ni watu. Maana yake limekuja hilo neno annasu kwa sababu annasu min siyaghi lumum, kwa maana watu wote. Kwa maana watu wote sampuli gani? Ikiwa wewe Muislamu, ikiwa wewe huna dini, maana yake hata ukiwa wewe nani, maana yake nawe pia utaingia ndani ya moto. Lakini pia walhijara, na mawe. Maana yake kutakuwa na mafungamano ya sampuli mbili, kutakuwa na watu ambao waliokuwa katika ashkali mbalimbali, maana yake waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini pia na mawe yatakuwepo katika ashkali ya mawe, katika sampuli ya mawe. Lakini hao watu waquduha nnasu walhijara, maana yake watakuwemo watu lakini pia na mawe. Alaiha, ndani ya moto huo, malaikatun shidadun ghiladun, maana yake ndani yake humo kuna malaika ghiladun shidadun. Hao malaika wana sifa, maana yake Mungu amewaumba kwa sifa hiyo, hawacheki. Hao malaika hawacheki, maana yake wameumbwa kwa kazi maalumu, kazi ambayo ni kuja kuwasulubu wale ambao waliokuwa hawakusimamia majukumu yao, hawakusimamia maamrisho yao ambayo Mungu aliwapa wao waweze kuwaamrisha watu ambao walikuwa wanawatawala. Ikiwa wewe ni baba, ikiwa wewe ni mzazi, inatakiwa usimamie familia yako, hususan katika jamii tuliyokuwa nayo sasa hivi, hususan suala zima la maadili. Maadili yamekuwa ni madogo sana, yamekuwa ni dhaifu. Ndugu yangu baba, ewe ndugu yangu mama, ewe ndugu yangu mzazi, ewe kiongozi, zingatia suala zima la kusimamia maadili, kwa sababu utakuja kuulizwa wewe. Maana yake ukiwa baba utaulizwa kuhusiana na nafsi yako, lakini pia utaulizwa kuhusiana na wale ambao wewe unawamiliki. Ikiwa mkeo hana maadili, maana yake utaulizwa wewe. Msimamie mkeo katika usimamizi uliokuwa mzuri. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Isra na Miraji, Mtume alikwenda katika kuona alipoonyeshwa na Nabii, akionyeshwa na Jibril, malaika Jibril alikwenda kumuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuonyesha yule malaika wa moto. Alipofika yule malaika, alipomuona Mtume alitabasam, tena kutabasam kwenye kwa kuonyesha meno tu. Maana yake mtu huyo ameumbwa, maana yake Mungu anasema ameumbwa malaika huyo. Maana yake huyo malaika alikuwa ni mgumu kweli kweli, alicheka kwa kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sio kucheka tu, maana yake alitabasam kwa kumuona Mtume. Hivi mimi na wewe ambao tunaishi katika ulimwengu tuliokuwa nayo, hatuna daraja hata ya Mtume, tujiulize kwa makini, tutafakari kwa makini. Maana yake je, tunapokutana na huyu bwana, maana yake tunakutana katika sampuli gani? Maana yake mtu wenyewe huyo malaika mwenyewe hacheki. Kanuna wakati wote Mungu amemuumba kwa jambo hilo. Lakini pia la yasuna Allah, Allahu akbar, hakupata kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sifa ya malaika, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wayafaluna ma yumarun, wanafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha. La yasuna Allah, kwa maana hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hawa hawamuasi Allah tabaraka wa taala, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yasuna Allah, hawamuasi Mwenyezi Mungu, hawamuasi Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe ndugu yangu Muislamu unakutana na kiumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye hamuasi Mwenyezi Mungu, lakini wewe kiumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye ni mwanadamu ambaye unashindwa kusimamia jukumu lako, unashindwa kusimamia taratibu zako katika familia yako, simamia familia yako. Ikiwa baba, ikiwa mama, sote tutaulizwa na wote nyie wawili mtaulizwa, kwa sababu nyie ni wachunga, mtaulizwa juu ya kile ambacho Mungu alichowajalia kukitunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili anatupa tanbihi, anatupa msimamo ambao tunatakiwa tuishi vipi katika mazingira haya tuliyokuwa nayo, kwa sababu hizi aya za Mwenyezi Mungu makusudio yake ni kuja kutupa tafakar, lakini pia kuja kutupa tadabbur. Tunatakiwa tupate mazingatio ya hali ya juu. Dunia ya leo imekuwa imebadilika sana katika mfumo wa maisha. Dunia ipo katika hali mbaya sana, kana kwamba watu hawajui, kwa maana ipo siku Watakufa, lakini ipo siku wataulizwa, lakini ipo siku watakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mlioamini ziokoeni nafsi zenu, lakini waokoeni na wale ambao mnaowamiliki ahli zenu, maana yake kutokana na moto. Waquduha nnasu walhijara, maana yake watu hao ambao mkiwa hamjawanusuru wataingia watu wao katika moto, moto ambao ndani yake watakuwa wanadamu, lakini pia watakuwa na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hao malaika ni wagumu kweli kweli. Maana yake hao malaika ni wagumu kweli kweli. Malaika hao subhana jalla almaula, hacheki huyo mtu. Alicheka alipomuona mtume, tena sio kwa kucheka, alitabasam kwa kumuona mtume. Hivi mimi na wewe akitukuta huyu bwana anatukuta katika sampuli gani? Ikiwa mtu wenyewe acheki, maana yake atatukuta katika sampuli mbaya, atatuadhibu na moto ambao wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huyo tena hakupata kumwasi Allah tabaraka wa Taala na anafanya yale yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyomwamrisha. Ikiwa wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa unaishi katika mfumo wa maisha haya tuliyokuwa nayo, unashindwa kusimamia maadili ya mtoto wako, maadili yamekuwa madogo sana katika jamii yetu. Tusimamie maadili ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu kufanikiwa huko ni kufanikiwa hapa duniani, lakini pia na kufanikiwa hata huko akhera. Kwa sababu leo hii duniani hapa Waswahili husema ukimuona mtoto wako ana tabia mbaya, maana yake watasema na baba yake naye pia ana tabia mbaya. Lakini pia ukisikia mama ana tabia mbaya, lakini pia hata mtoto atakuwa na tabia mbaya. Kina mama, fanyeni kazi yenu, kina baba, simamieni mambo yenu. Mkisimamia mfumo kamili wa dini ya Uislamu, mfumo ambao unaongozwa na Qur'ani, lakini pia mfumo ambao unaongozwa na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaweza kufanikiwa kuyatengeneza maadili yaliyokuwa mazuri, lakini pia tutaweza kuziokoa nafsi zetu kutokana na moto, lakini pia tutaweza kuwaokoa wale ambao sisi tunawasimamia, wale sisi ambao tunawamiliki, tutaokoa kutokana na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao Mwenyezi Mungu atakaotujalia, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie, lakini pia Mwenyezi Mungu atunusuru kutokana na moto, moto ambao ni mkali sana. Mwenyezi Mungu atunusuru kwa uwezo wake na kwa utukufu wake. Hakuna wa kutunusuru isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba kwa utukufu wake, lakini pia tunamuomba kwa sharfu yake na huruma yake. Mwenyezi Mungu atujalie familia zetu, atujalie hao ambao wanaosimamia. Mwenyezi Mungu awape mioyo ambayo itakayokuwa mizuri katika kuweza kusimamia maadili yaliyokuwa mazuri katika familia, ili jamii ya Kiislamu, ili jamii ya dunia iwe katika mfumo uliokuwa mzuri, kwa sababu sisi tutakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake atujalie katika hiki ambacho tulichokisema kiwe na manufaa, lakini pia kiwe na tija, ili tuweze kupata saada hapa duniani, lakini pia na kesho akhira, tukitaraji kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tukitaraji kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tukitaraji kupata nusura ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atunusuru kutokana na moto. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.